Tumekuwa together na Oscar for 3 years, na for those 3 years we have never been intimate. Hata nifanye nini, hata there's a time I almost walked naked in that house, aoni. Hata nikimwonyesha signs, maybe nimwambie kuja nifunge hii bra ama zip this dress, Oscar aoni. Like umeona ule mtu wa move hadi sometimes I was wondering is this guy even a man? Juu kuna mwanaume husoma signs. Kwa Oscar ilikuwa very difficult. Ama maybe alikuwa na have sex na Michelle, mi sijui, juu inaonekana alikuwa na cheat ama was not that attractive to him sexually, mi sijui, maybe aniambie.
Karibuni sana, ladies and gentlemen, of course. This is Pasta Show. Kajua kamewaka sana, but I hope I'm going to do this in the best way, eh? Ambayo hapa hivi tunaifanyanga hapa hivi kwa Pasta Show, kwa sababu unajua hapa hivi we do quality work. Sawa sawa. I hope you are doing fine. Mko poa kabisa. I'm also good. I'm here with the two Abebos. Sawa sawa. The two Adhiambos. Sawa sawa. The two ladies ambao wanang'ara vizuri sana. Sijui kama director unaweza simameni tu kidogo. Simameni tu kidogo tuone test ya Oscar ilikuwa ni ipi. Test ya Oscar ilikuwa ni ipi? Angalia hapo hivyo, tukianza tu na mtoto Juliet, eh? Huu mtoto anaonekana ni mtoto kama kutoka pale Ethiopia. Najua hii breed nasikia inapatikana tu pale Ethiopia. Kuteremuka tu kidogo kidogo hivi, ukimwangalia mali ni safi kabisa. Mali ni ile tu imeumbwa ikaumbika, ni kama Mungu akimuumba. Masaa ilikuwa ni ya asubuhi asubuhi, sawa sawa. Senye ndutu ndio ameamuka, hajachoka sana. Unaona amevalia tu macho yake ine hapo hivyo, ana look to 10 over 10 minus nothing. Tukivuka hii side nyingine tuko naye Sabina. Ukisikia mtu anaitwa Sabina, of course unajuanga hiyo jina inakujanga tu na urembo tu. Melanie ni ile ile tu. Eh? Mtoto ameumbwa akaumbika vizuri tu. Mtoto ingawaje ako na hasira, sura ni ile tu ya kuvutia. Sawa sawa. Mkipatana na yeye kwa njia ukiwa mwanaume lazima tu utamuuliza mtoto, utakunywa nini? Sawa sawa. I hope nyinyi wote mko salama. Asanteni sana, tunaweza keti sasa tuanze kuzungumza, eh. So ladies, nimewakaribisha hapa hivi and thank you for having our time and accepting to come and talk to us, including our viewers, and even accepting to come and be recorded. Eh? This one is never an easy thing. Sasa, I know appearing on camera, especially to talk about relationship issues, sana sana inakuanga ni a very difficult thing. Sasa, but I want to first of all sincerely pass my naitango aje? My what? Si munisaidie na kizungu jameni. My what? Na my wewe, my condolences ni ya mazishi bana. Inaitangwa my what? Yeah? My regards. Yeah, my regards, eh? Na washukuru sana. Sawa sawa. But nataka tuongee vitu vizuri, sitaki tuziweke in black and white, eh? Nataka tuongee vitu direct to the point. Sawa? Sabina, for how long did you date Oscar?
I dated Oscar for 3 years.
3 good years, eh?
Yeah, for 3 years.
How I want to hear A to Z about you and Oscar, ile time ulimjua until ile time uliachana.
So tulimit na Oscar at kesha. Kuna kesha nilikuwa nimeenda kanisa. Venye alikuwa na behave, the way the guy was praying, nikasema for once nimeona mtu at least ako that close to God. Akini approach for the first time, hakuni approach like mtu anataka to date. He approached me as a friend. And that time nilikuwa na go through a heartbreak, nilikuwa from my former ex, apart from Oscar. He was there for me. By the way, alikuwa na encourage daily. Aniambia it's not the only man. Aniambia wanaume wazuri wako huko nje. Na for real nika believe. So after 6 months of friendship, akaletea idea ya kudate. Me, I was okay with it. Juu nilikuwa nimemjua for 6 months and he was a good guy. So akini approach, I was, hey, at least for once nimeona mwanaume tunaweza fika naye mahali. We started dating hizo after 6 months until your 3 years ndo nakuja kujua alikuwa anafanya wedding. After we have dated, na hakuniacha, hakuniambia kama ananiacha. So mimi nimekuja nikaa kitu, yani ni kitu sudden. Hakuniambia kama hatukuachana, mimi nimekuja tu kujua kuhusu wedding.
Sabina, nikikuangalia vizuri, first of all I love your English, eh? You are too fluent.
Si watu wengi ambao wanaongeanga wakiwa that fluent, eh? Asante sana that I'm hosting you. Na host mtu ambaye anajua kujiexpress, mtu ambaye anajua kuongea. Why did you choose Oscar? Why Oscar among all the other men?
Najua kama umekuwa kuna chakula umekuwa ukikula chakula mbaya, maybe umekuwa ukikula mboga daily, nyama ikuje, utago for that option, si ndio? So for some time nilikuwa I've dated before, but I've never dated a church guy. So niliona this church guy ndio the perfect person.
Mkwanga tu na magaidi tu.
Nikaona huyu hata cheat juu tumekutana naye kanisa, the way people wanamcompliment, venye unamuona tu, venye ana pray, venye anaku approach, mi nikajua this is the right guy. So sikujua itakuja kuwa hivi juu alikuwa anakaa like the perfect man for me.
Juliet, mimi nikikuangalia unakaa Muethiopia. Are you an Ethiopian?
No, I'm not an Ethiopian.
You are a who?
I'm a Kenyan.
You are a Kenyan, full Kenyan.
Yes.
Not even a half caste. Hauna hata chembe chembe za Ethiopia kule.
No.
Mtoto maridadi. Oscar angeweza kuhandle hii mali?
Yeah, alihandle. Siwezi sema kulikuwa na makosa. He tried his best.
I want to understand A to Z kuhusu wewe na Oscar kwenye mlimeet, how the relationship ilikuwa until ile time ulikuja ukaona there is nothing, sasa huu ni ex.
Well, mimi na Oscar, we met on a ceremony where he came with my brother. Then my brother aliniintroduce, so sikuwa najua kama tunaweza ongea sana. So after some time, after that incident, tukakutana mahali, and then he was like, alinisimamisha mahali because it was a busy day at that time. Akaniambia, si ni wewe nilikuona kwa hiyo event ya last time? So I was like, yeah, I remember you, you look familiar. So he was like, can we get to know each other? Na hivyo ndo ikaanza. Yeah.
And then I come move na I move, eh?
Yeah.
For how long did you date with Oscar?
One year.
One good year. How was the journey?
It was good, but sometimes tulikuwa on and off. And it was quite challenging sometimes to handle him on his part. Juu mostly alikuwa anaonyesha, yani it's hard to explain more.
Alikuwa anaonyesha nini?
Some weaknesses that I can't even imagine that he would change like that.
Go on. Which weaknesses?
Alianza tu kuchange after some time. And actually, the most shocking thing is nilipata news that through his friends that alikuwa ame arrange wedding. So I was shocked. I never believed it. And we were together. Instead of him opening up of what is happening, alinificha. Yeah.
Alikuficha. How did you came to know that your relationship with Oscar is normal? It's dead.
See, he started avoiding me. Niki, as in, niki turn up kwake. I used to go, by the way, and do a lot of stuffs maybe. And then nikienda napata maybe mtu anajitokezea anasema hayuko, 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 but someone inside, an insider totally told me ako kwa nyumba. So I was like, what is not happening? So I was quite a little bit worried, but sikushindilia na hiyo because I knew him. I thought I knew him then. Yes.
Sabina, nilimwambia the worst thing about this show is that we never call a spade a big spoon. Sasa and we never call a spoon a small spade. Sasa huwa tunapenda kuenda ahead, tunasema kitu vile tu kinafaa. Sawa. What happened between you and Oscar ndio mkaachana?
So mi hata sijui kaa tuliachana juu tulikuwa tu vizuri, hakushow any signs that ananiacha. Ilifika tu point I'm calling him, it's either ana avoid my calls ama akishika ananiambia I'm busy.
Kuna week anaweza potea niambie, "Ai, by the way nilienda kazi ndo narudi." So hivyo ndo ilienda ikafika mahali the communication ikaisha. Like he was not calling, nikicall it's either cut my call ama ange receive. Mi nikasema maybe he's going through a hard time ama kuna kitu anapitia na hataki kuniambia. So I was giving him time nikijua jua ananipenda ata come back. But hiyo nilikuja kulose hiyo hope after niliona anafanya wedding, of which wedding yake sijui kama ita go through, ilikuwa ifanywe hii month. Hapo ndo alishatter my hopes kabisa, nikaona this guy was not for me.
So how did you came to know about the wedding that was to happen?
So my friend saw one of your shows na Oscar na Michelle, I think ilikuwa Oscar na Michelle, about their wedding. Akakuja akaniambia, but since I was very hurt, mi sikufuatilia that, sikutaka kuona nione chenye yani mtu ameamua kunifanyia, venye ameamua kunihurt, amego to that extent aniambia anaoa mtu mwingine. Like mi nimempe time afigure out venye life yake inaenda, but kumbe yeye amekuwa in another relationship, imefika to that extent of getting married, na tumekuwa together for 3 years. So mi nikajua for those 3 years amekuwa akicheat. Juu how can you go and get married? Tumekuwa naye 3 years, mi sikuwa na changes zozote. So he was cheating for those 3 years. Na after marriage hapo ndo nikajua there's nothing left for us.
Sabina, mi nikikuangalia na kuona ukiwa very very intelligent girl, wewe ni mtu chap chap, like wewe ni mtu hakuna kitu inaweza kupita hivi tu. Did you at any time sense that Oscar is having another girlfriend by the name Michelle?
Kama kuna kitu Oscar anajua ni uongo. That guy can act. For real, mi sikuona signs. Kuna zile signs unaonanga like the guy is behaving weirdly, ama maybe ni venye hakuwa anataka to have sex. Hiyo ni kitu ilikuwa very hard to talk with Oscar. Maybe alikuwa na Michelle, mi sikujua. Hiyo ndo sign peke yake mi ningeread from him. But ikikuja kwa vitu zingine alikuwa tu sawa, mi sikuwa na shida yote from Oscar.
Kuna kitu hapo hiyo umetaja sex, eh? Mbona umeitaja?
Tumekuwa together na Oscar for 3 years, na for those 3 years we have never been intimate. Hata nifanye nini, hata there's a time I almost walked naked in that house, aoni. Hata nikimwonyesha signs, maybe nimwambie kuja nifunge hii bra ama zip this dress, Oscar aoni. Like umeona ule mtu wa move hadi sometimes I was wondering is this guy even a man? Juu kuna mwanaume husoma signs. Kwa Oscar ilikuwa very difficult. Ama maybe alikuwa na have sex na Michelle, mi sijui, juu inaonekana alikuwa na cheat ama was not that attractive to him sexually, mi sijui, maybe aniambie.
Okay, like did you ever try talking to him umuulize there is this and this, this and this, this and this, ama did you feel that that was the reason as to why he left you?
So there is a time nili brought up that issue, nikamwambia we in a relationship, we had dated for 2 years, nikamwambia it's time hata tukuwe intimate at least. But akaniambia ye according na venye kanisa yake inasema unaweza kuwa intimate na mtu after marriage, after mumeoana. So I was okay with that. Mi nikaamini. Hapo ndio hata doubt zangu ziliacha kuisha, ati nikaona ziliisha juu niliona, ah, this guy ameshikilia kanisa hadi anaona sex after marriage is the best. So me I was okay with that, but sikuona any other sign ati maybe ana cheat some mahali, mi sikuona.
Okay, this question will be very relevant according to your explanation. Are you a virgin?
Okay, I'm not a virgin. When I met Oscar, I was not a virgin. Sitadanganya ati nilikuwa virgin. I'm not a virgin. We all have our needs. Na tunajua at this age venye mwili zetu zina react. So mi nilikuwa nashindwanga venye Oscar ana cooperate na maisha yake. He's a man. Men love sex. Hiyo ni kitu kila mtu anajua. But Oscar was different. Sa watu nikiambiwa, sometimes my friends are telling me like, "Are you sure that guy is a man?" But I was like, eh, sawa, kanisa imesema hadi marriage ifanyike ndo akwe that intimate with a woman. So me I was okay with that. But me for real, kusema tu kweli, I was not a virgin.
Who initiated the talks? You ama Oscar about now unaangalia yeah, either yeye ama akakwambia wewe ama yeye anaambia mwingine, okay, we are here in this relationship for now 3 years, eh? I'm a human, si ndio? Na mwili yangu inachemuka, we need to do this thing. Who initiated the talk?
It was me.
Why?
Juu ni mi nilikuwa naona nikaa naumia, mtu hawezi kuguza, hata mkilala kitanda moja na la the other corner, I'm sleeping in the other corner. Yani it was weird. You can't even cuddle with a guy. Hata sielewi. But ni mi nilikuwa na brought up that issue, like tumekaa for long, for 2 years, hata huwezi niguza. Are you even okay? Lakini yeye bado ameshikilia ile msimamo ya nitakuguza after marriage. Yeye alishingia akiniambia after marriage, and me I was okay with that. Yeah.
How did you came to know That this relationship yako na Oscar is totally dead?
Wakati nilijua story ya marriage yake na Michelle, nilikuwa na hopes atarudi, juu sometimes hata mi nakuanga na my times ile unatakanga tu kwa alone ufanye vitu zako peke yako hivyo. Ningeelewa kama hataki kuongea na mtu, but wakati nilikuja kulearn the story about that marriage, hapa nikajua this guy never loved me. Hata maybe relationship ilikuwa joke kwake, hata kama ilikuwa joke kwangu, kwake ilikuwa joke. Nikajua tu it's done, it's over, hakuna kitu naweza fanya sasa. Yeah.
Okay, I think so many questions zinaendelea kwa arise, eh? Did Oscar at any time tell you, "Okay, Sabina, for me I'd prefer a virgin girl"? Did you ever had a talk concerning virginity yako?
Yeah, we had a talk. Niki initiate hiyo story ya being intimate, ye aliniambia he's a virgin. Mi nikamwambia ukweli tu, mi I'm not a virgin. Alijua I was dating before, so mi nikamwambia I'm not a virgin. He was okay. Akasema as long there is love, hakuna kitu inaweza leta challenges hapo if you're a virgin or not, if I stay faithful. For real, I was faithful for those 3 years. Juu nilikuwa na believe after 3 hizi miaka zote at least nitakuwa na something better, mtu naweza amini, somebody who is loyal, somebody who will not cheat. So hivyo ndo mi nilibelieve, but mi nilimwambia tu venye nilianza kuleta history ya sex, nilimwambia tu I'm not a virgin, and he said he was okay with that. Yeah.
Okay. Were you okay with the fact that Oscar seemed to be like a robot yenye hata iguze aje, hata ifanye aje, they can never get intimate? Were you concerned about it?
I was really concerned juu for 3 years hata mi nilikuwa shida wangu ni mwanaume mgani, siko baya, but yani watu mguze aje, the guy was not moving. Me, I was even concerned, maybe nikasema, hey, maybe huyu si mwanaume kamili, hivyo hivyo watu husema. But yeye alimake ni believe akiniambia yeye ata get intimate na yeye ni virgin juu anangoja marriage. So mi nikasema, huyu mtu ameshikilia kanisa na sitaki kuangusha imani yake, so nitamsaidia kungoja. Niyo ndio kitu tulikuwa nangoja na yeye.
That will arise to another question. Eh? Did you ever at any time doubt Oscar to be your man? I mean, to be your husband. The fact that mi najua despite me I'm the host here, I'm also a human, si ndio? Na kuna zile vitu najuanga madem huconsider sana. Especially mtu unatandika kitu inalala. Dem huyo hata uwe hauna pesa, she will prefer you. Lakini the moment boy amekuwa yeye ni kulalisha kulalisha, in most cases unapatanga madem wanasema, hata kama ai, wacha niende huyu mwenye anatandika vi. Did you ever feel Oscar is not also your option for marriage?
I never felt that. Juu ukiangalia tu the guy anakaa innocent. Na hata akikwambia hiyo story ya sex after marriage utabelieve. Na venye physical appearance yake inakaa ako sawa. Si uongo, anakaa ako sawa, si ati nitadanganya ati akae ako sawa. So mi sikuwahi kuwa na hiyo doubt ati this guy won't be enough for me as a husband. Sijai kuwa na hiyo doubt kabisa. Yeah.
You are saying Oscar is a church guy, a church boy, eh?
Yeah.
Sorry, I will ask you this question later. But first of all, I want to start by starting apologizing because of that question I'm supposed to ask you. Eh? Let me go back to you, Juliet. Juliet, you seem to be a 10 over 10 minus nothing. Sawa sawa. Is it true? Are you a 10 over 10 minus nothing?
Of course, I am.
You are.
Yes.
Why Oscar?
Because,
Not even why Oscar, because I think I have asked you that question. Eh? Why did Oscar choose Michelle over you? Na mimi nikikuangalia wewe na Michelle, munapelekana hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa.
well, mimi sijui kwa nini alienda ku choose Michelle. As you can see, hata unaweza ona, do I look like an incomplete person?
You look quite good.
Full package, right?
Yeah, full package. I think that could be the best term to use. Full package.
Yeah, that's it. So ye kama aliona Michelle his, yani alikuwa option yake, maybe he had his reasons. Mimi siwezi ingililia nimuulize more to that because nini, yani reasoning yake ilikuwa yake. And the worst thing, ye, ubaya ya Oscar anakwanga mpole, and if you insist on something, it's just like anakuangalia tu. So I'm also wondering As a woman, can you stay with a man who is always like ni kama amenyeshewa? Like even if you argue, you bring up something, ako tu like hiyo ndo ilini turn off. That's a turn off to me, to him.
So you left Oscar.
No,
Oscar didn't leave you, you left him.
he left me.
How? And unasema yeye alikuwa ashakutana.
It was a turn off, but kenye ilifanya I stayed, he was caring, understanding, he was committed and trustworthy. Yes.
Committed and trustworthy.
Yeah.
Committed and trustworthy. But tumesema alikuwa turn off.
Juu upole.
At least ulikuwa unataka mtu mna argue kidogo.
Yeah, at least relationship ikuwe spiced up than kuwa boring.
Kwa hivyo ka argument huwa kana spice up relationship.
Hata we ukienda kwa zoo, you also see a lion roar and an elephant inainua trumpet, does whatever it does. A monkey inashuka kwa mti, inapanda. Yani it's a lot of joy. Ndio maana inaleta tourist attraction. Yeah.
Sikuwa najua hiyo. Umesikia bwana security? Kwa hivyo msitu lazima simba agurume. Simba lazima angeguruma. Now let's come to the elephant in the room. I have started by complimenting you because I wanted to derive to this point. You are a 10 over 10 minus nothing. Me as a man, to be sincere, I'm not here talking as Stano from Stano the host or Pastor Show. I'm talking as me the man, wa me the man, wa nini? Wa mimi the man, now the man. Hata ningependa nijiite na jina yangu ya Kijaluo Ochieng. Sawa. Mimi ungenipea a lot of insecurities. Ungenipea a lot of insecurities. Kwa sababu nakuangalia naona umeiva, we unakaa poa. Na the moment umeona umeiva na unakaa poa, si mimi wa kwanza kukuona, si ndio? Could that be Oscar's main fear?
Maybe because maybe alikuwa na insecurities zenye mimi sijui, because mimi I was okay with him. Unaelewa? I was okay with him. Sasa mimi hizo insecurity, okay, I gave him an assurance that he should trust me because I chose him. Hakuna mtu mwenye alinichagulia ati kana huyu, kana huyu, kana huyu. It was me personally. I loved him the way he was. So insecurities, it's quite negative.
I'm also very sorry to judge a book by its cover at this point by saying any hot lady inakuanga every man's mentality that this lady ametafunwa kutafunwa na wanaume. In short, body count imesonga kusonga. Are you a virgin?
Yes, I am. Because he was my first.
Hapa tujichanganye director. What? Are you a virgin?
Yes, I am. I am.
Did you get my question well? Are you a virgin?
Yes, of course I am. Because he was my first man, but we never initiated in intimacy because he was actually telling me we save ourselves for the right time to come. Hata I could introduce steamy sessions like wearing a lingerie, something, seducing him, at least to spice up something. Unaona, alikuja akanirusha kwa kiti and I hurt my hand. So I was like, okay, sorry to say this, but I was like, actually, are you gay or something? Or are you a sexual kind of person? A sexual, as in, he's not after, like, appendix, hiyo hizo mambo. Like, as a man, you should be fighting for these things. Like, unajua mali ni yako, ukishika hivi, unasikia something is there.
Nasikia eh?
Yeah, lakini yeye alikuwa kama mti imekauka. I'm like, what am I even doing with this person?
Huh?
So it was like ni kama na date mwanamke mwenzangu, like even In such gender to gender relationship, they always even spice up their relationship, right? So me, I was like, maybe naishi na mimea or maybe naishi na mchanga. Hata mchanga iko active. Mchanga inakuanga active. Fertilization takes place even in the soil. But him alikuwa amekauka kama mti imekauka tu. So I was like,
He was a boring boyfriend.
yes. Yeah.
Hey, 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 hey. What? Okay. Saa hii kutoka mwachane, kutoka hii story ianze inaelekea 2 months, si ndio?
Yeah.
Inaelekea 2 months ama ni 1 month, eh? Kitu kama hiyo. For those 2 months zenye umekuwa hapo hivyo. Okay, like when did you know that Oscar is getting married? Is having a wedding?
It was actually like a week because kuna rafiki yake alinionyesha.
A week ago.
Yes.
So hii story hujajua kitambo.
Just a week ago, because hata kama ningejua mapema, there is nothing I could do because yeye alikuwa asha make a choice. You know. Yeah, there's nothing I could do.
Hey, umenistoa hapo kwa virgin. Unajua, he, wewe umestuka? Ama nastuka peke yangu? Eh? Nastuka peke yangu? Eh? Eh. Oh, okay. Okay. Nilikwambia I started by apologizing because there's a very one question that I was almost to ask you, na nikasema kwanza asha kumsima tusi. That means I'm not in any way intend to insult you, neither intend to hurt you in any way, either emotionally ama in any way. Eh? Don't you think Oscar left you? Kwa sababu director sijui kama Oscar ni mtu wa kanisa, si ndio? Ukipiga a close zoom, Sabina has a very cute tattoo. Na mimi na venye najuanga na machurch boy hawapendi tattoo kabisa. Don't you think that one was a very big cause as to why Oscar had to leave you?
If Oscar had an issue with my tattoo,
Am I zooming? The zooming? Umesha zoom, eh? Uh-huh.
kama alikuwa na issue na tattoo niko nayo, we met nilikuwa na this tattoo. Sasa nilichora after we have met. Tukikutana naye nilikuwa na this tattoo. Sasa amekuja kuiona baadaye. I had this tattoo before ni kitu ya kitambo, ni kitu nimekaa nao for some years. So having a tattoo, mimi tattoo ni kama ilikuwa issue. Yeye alikuwa tu na his reasons kwa nini aliniacha zenye mimi sijui. Kama ni tattoo pia, I'm not even sure, but alinipata nayo. Ingekuwa nimechora after tumepatana ndio ingekuwa issue. Na kama alijua ni church boy na hawezi date mtu ako na tattoo, mbona alini approach for those 3 years? Ama mbona alisikia kana mimi for those 3 years?
I also want also to start by apologizing also, eh? I don't intend to hurt you, neither insult you in any way. Eh? Comparing Michelle and Juliet, I'm seeing a similarity in both of them. Eh? They are brown, they are all brown, sindio? And you are melanin, sindio? Don't you think that could be a cause?
I don't know. Mi sijui choices zake ama ni nini alikuwa anaona kwake ndio best. Juu ingekuwa I'm not the best person, angekaa na mimi those 3 years. Ingekaa like for 6 months iishe, but alinipea hope for 3 years. He was there. Alikuwa anaonyesha atakaa. So mi sioni kaa kuna me being dark was the reason ama me having a tattoo was the reason.
Also, I'm sorry, I'm really sorry for asking this question. Eh? Another similarity between Michelle and Juliet, one, they love makeup, they love jewelry, sindio? Lakini wewe nikikuangalia you are team natural. Could that be also a reason?
Maybe anapenda makeup ama anapenda wasichana light skin, but sijui. For real, like, sijui.
Was he at any time concerned akakwambia, babe, I love you mostly ukiwa na makeup. Would you mind wearing your makeup?
I have never applied makeup. So hajawahi leta hiyo issue like ningependa leo upake makeup, ningependa leo uvae hivi. It has never been an issue. So mi sikuwa najua kama anapenda watu wa makeup, mi sijui. Maybe he prefers them better, but mi sijaipaka makeup akaniambia you look good in makeup. It has never even happened.
Okay.
Asante sana, ladies and gentlemen, for coming. Eh? I also appreciate you for coming. Ladies, you look good. I would wish if you meet Oscar, you and also you privately, not even privately, singly, wewe meet peke yako na pia meet peke yako, sawa? Because I need to understand the reason as to why he left you, sawa sawa. The main point here that Oscar is saying is this one: I need you back, girls, but I need to choose one. Sawa, I need you back. Would you mind if Oscar gives you a chance?
To say the truth, mi simtaki tena. Kama alinifanya kama options, it's like ameniweka kwa weighing machine. Kuna kitu ananiweigh nayo, akaona sina, akaendea Michelle. Mi sitaki Oscar.
And you?
Sirudi matapishi mimi.
Yeah?
Sirudi matapishi mimi.
No way at all.
Yeah, I'm done.
Yeah. Will Oscar be able to convince these ladies? One is saying openly she's a virgin. The other one is saying openly, I'm not a virgin. Sawa sawa, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Of course, I'm Stano, your team master. Remember to subscribe. What next?
What next? Mimi apology yake sitaki, kusema tu kweli. So kama